Sports.
Tensions have been running high in Eastleigh, Nairobi, after armed gangs raided a business complex. Dozens of businesses have been left counting the cost of damage and looting, while shop owners fear for their safety. The attack is believed to be linked to an ongoing ownership dispute between tenants and a new landlord. According to business owners with shops in the complex, a group of armed goons stormed the premises under the cover of darkness, smashing windows, vandalizing shops, and disabling CCTV cameras. They have called for speedy investigations.
Alikuwa anasema anabomoa hii nyumba kila siku, nabomoa hii nyumba. So leo amefika, akakuja na watu wengine, akakuja na wajambazi wengine, wakaanza kufanya zile vitu walikuwa wanataka hapa, wakavunja kila kitu, madirisha, stima.
Mwenyewe hajapita sheria, amepita kishini chini. Sasa hatujui sheria gani imeruhusiwa apomolewe hii nyumba na ako na barua gani ya kupomolewa hii nyumba.
Kwa hakuna venye unaweza kuja kubomoa mali ya wenyewe kama hujawaambia watoe, alafu unaleta goons wanakuja wanaiba mali.
Ni kinyume cha sheria. Mimi kama kiongozi na wenzangu wote hatutakubali watu wavamie mali ya watu, watu wakilala usiku.
Sia.